Akasema ya kuwa nitalijenga kanisa juu ya huu mwamba. Hilo ndilo kanisa ambalo ni wewe pamoja na mimi, kanisa la Kristo. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Roho wa Mungu aliye mtakatifu yuakaa ndani yako. Watu wanaotafuta taifa lililo bora kuliko hili, watu wanaotafuta nchi iliyo bora kuliko hii, wasafirio juu ya nchi, hawa ndio wanaoitwa kanisa. Akasema ya kuwa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda hili kanisa. Ikamaanishaje ya kuwa wakati ambapo umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hajalishi hali ambayo unapitia ndani yake, kwa kuwa aliye ndani yetu ni mkubwa sana. Aliyetulipia gharama hakuacha mzigo mwingine wa kubebeshwa, kwa kuwa milango ya kuzimu haina uwezo wa kumshinda mtakatifu mteule wa Mungu, ya kuwa kila kitu unachokiona kimeachiwa tu kikaweza kusumbua, lakini sisi hatupo chini ya kusumbuliwa, hatukai tena chini ya vifungo, hatukai tena katika hali ya umateka. Nguvu za giza hazina uwezo juu yetu, ni kwa sababu Yesu akasema milango hii ya kuzimu haiwezi kulishinda hili kanisa. Jambo hili linakuja hivi: wakati ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaongezewa nguvu, ukaongezewa moto, ukafanyika zaidi ya washindi, ukafanyika mwana wa Mungu, ukafanyika chombo cha Mungu, ukafanyika kanisa la Mungu ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Na alipotufanya hivyo, akasema ya kuwa hawezi kutupatia kafuli. Kafuli zilikuwa zimepewa zile nguvu za kuzimu, kafuli zilikuwa huko. Akasema nitakupatia funguo, nitakupatia funguo. Ukisimama hapa chini utayafungua mambo yaliyo juu. Ukiwa hapa chini utayafunga mambo yaliyo juu. Ikamaanisha ya kuwa hatutaki kafuli tena, tunataka funguo, funguo ambazo twahitaji. Tumekaa katika kifungo kwa muda mrefu, milango ya kuzimu imetusumbua sana. Nasimama hapa kwa kinywa kipana na kutamka ya kuwa Yesu Kristo anachukua nafasi katika maisha yetu. Hajalishi ulikuwa umefungwa kwa viwango vya namna gani, hajalishi kafuli ambayo imekaa katika maisha yako inakaaje, ina ukubwa gani, ina uzani wa namna gani, lakini imekuja kwa kunena ya kuwa wewe si mfungwa tena. Ni kwa sababu milango ya kuzimu haina uwezo juu ya maisha yako. Ninaitisha ya kuwa baraka za Jehova alipoachilia ziwe juu yetu. Haijalishi malango haya yamekushika mara ngapi, lakini kwenye hii madhabahu natabiri na kusema ya kuwa waliotushikilia na kofuli zile kubwa kubwa, tunatumia ufunguo sasa. Tumeutisha katika mstari wa 19 ya kuwa sasa hivi waliokaa vifungoni hawakai tena katika vifungo. Wale ambao walali usingizi, ninatangaza hapa ya kuwa ni lazima walale usingizi hata kama walikuwa wamefungwa. Ninatangaza hadharani ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yetu. Haukai katika kifungo cha kukesha usiku tena. Haleluya! Haijalishi umekuwa katika magonjwa ya namna gani, umekaa katika kifungo cha namna gani, umeteseka kwa namna gani, kwa kila kitu unachopewa mpaka mkosi ukuja juu yake. Nimekuja na ufunguo na hizo kofuli za kufunga maisha yako na kukuibia na kukunyang'anya ubora wa maisha yako. Nimekuja kutangaza na kukutia moyo ya kuwa kilichokuwa kinakuweza tumekiweza katika Yesu Kristo. Katika mstari wa 18 wa 19 Tumekiweza, hakitakuweza tena. Unatetemeka katika moyo wako. Nimekuja na uwepo wa Jehova, nimekuja na neno la kutangaza ya kuwa walio katika Kristo Yesu hawatakaa katika utumwani tena, na nainena kwenye hii madhabahu ya kuwa haijalishi umeaibika mara ngapi, haijalishi vazi lako umetolewa mara ngapi, haijalishi umenyang'anywa mara ngapi, umedunishwa mara ngapi, lakini Jehova akasema milango ya kuzimu haina uwezo, haitawashinda, haitalishinda kanisa ambalo ni wewe pamoja na mimi. Umehangaika, umesumbuka. Ninaitisha uwezo huu ambao umekaa katika ile andiko. Ninaachilia uwezo huu katika mioyo ya watakatifu ambayo walikuwa wameweza kufungwa. Nimetumia neno hilo kwa nguvu za kufunguliwa, ya kuwa amani ya kwako ikapata kukurejea tena. Ulichonyang'anywa kwa njia ya siri kipate kurejea katika maisha yako. Nimetumia ufunguo huu waliokushusha chini, Jehova anakuinua mara tena na kuweka juu. Haijalishi kamba zilizotumika kwa kukufunga, kamba hizo hazina uwezo. Waganga ama wachawi hawana uwezo juu yetu. Vitisho vya makaburi na kufunikwa havina uwezo juu yetu tena. Ni kwa sababu nguvu za kuzimu hazina uwezo wa kulishinda kanisa la Kristo. Akasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa hili. Ni wewe pamoja na mimi. Wewe ni wa Kristo. Umehangaika na kitu alichokuwezea ni hii, na wewe si wa kifungoni. Niko hapa kwa kusema ya kuwa yaliyo unayaona katika macho yako hayo ni madoko ambayo imetingiza moyo wako, haina uwezo tena, ambayo imekutia aibu, ambayo imekuletea magonjwa kiwaza haulali usingizi. Hayo nimeyavunja kwenye hii madhabahu ya Jehova, ya kuwa wewe si mateka tena. Nguvu hizi za uwezo mkuu wa Yesu Kristo na zikapenya katika moyo wako, katika mahala pako pa kazi, mahala ambapo moyo wako ulikuwa umehamishwa ukaonekana kama sio wewe, natumia mamlaka haya na kukurejesha ni wewe. Ubora wa kwako ukapata kurejea juu ya maisha yako. Hautetemeki tena, hautingiziki tena. Wanaomtegemea Jehova ni kama mlima ambao hautatingizika, mlima wa Sinai hautingiziki, mlima Sayuni hautingiziki, haitalishinda hilo kanisa. Ni nini kimetisha moyo wako? Ni nini kimekutia uoga? Ni nani ametisha maisha yako? Ni nani amesema ya kuwa hautakuwa? Ni nani amekwambia kuwa umewekwa chini hautainuka tena? Hata mti ukikatwa kuna siku utainuka tena. Nimekuja kuinua miti ambayo ilikuwa imekatwa na kuifanya ikapata kuchupua tena na ikapata kukua tena. Magonjwa ambayo umekwambia hayawezi kuponyeka, kitu ambacho kimetatiza moyo wako. Watu wanangojea kushangilia ukishuka chini, watangojea sana. Ni kwa sababu milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo. Watu wamengojea afya yako upungue sana ukwishe, lakini watangojea sana, kwa sababu milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa lake Kristo Yesu. Haleluya! Waliokushikilia wakakufunga kwa njia ya siri, wakatia moyo wako uoga mwingi sana. Nimekuja kutia nafsi yako nguvu na ujasiri wa Jehova, ya kuwa hautakwama hapo uliko, maana natabiri ya kuwa Bwana anakupeleka viwango vingine, kwa sababu ashasema ndio. Wale wa kusema la hawawezi, kwa sababu milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa lake Kristo Yesu. Wana wa Mungu, Bwana akuinue katika viwango vingine. Ugonjwa ambao umetatiza moyo wako, ambao ulikuwa unaanza kutazamia na kuona kaburi, hilo kaburi tumefunika kwenye hii madhabahu, nimefunika hilo kaburi. Mtu amekutisha kwa neno la fumbo, akasema nitakachokifanya hautaweza, nitakachokifanya utashangaa. Sasa atangojea sana, kwa sababu wewe ni wa Kristo na Bwana yuakaa ndani yetu. Sisi ni kanisa la Kristo, hakuna kitakachotendeka tena, kwa sababu malango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo. Bwana awabariki.